Shilingi milioni 1 ya Kitanzania, sio? Atakayeshinda swali hili basi atachukua milioni 1. Tunatafuta ili wale, tunatafuta ili tugawanye, sio? Eh bwana, shilingi milioni 1. Nilikwambia hiki kipindi unanipigia simu, unakuja, unachukua milioni yako moja, unaendelea kuishi. Tupo kwa ajili ya kutoa. Hii ni ABT Media, naitwa Uzo wa Watu Yemen. Eh bwana, mambo vipi? Sogea basi. Inakuwaje?
Kama kawa.
Unyama.
Fresh.
Shika milioni hiyo.
Hii
Ishike kabisa mwenyewe. Waoneshe watu umeshika milioni. Bwana, swali hili ni jepesi sana. Akishinda anaondoka na milioni yake ya Kitanzania, sio uongo. Sure. Kwenye comment hapo tisha nayo tuone, je, unaweza kaondoka na hiyo milioni? Bwana, umeshashika milioni?
Yeah.
Waoneshee hiyo milioni.
Hii hapa milioni.
Swali jepesi sana, ukishinda unaondoka na milioni kiwepesi kabisa. Unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa Luvanda Sharukani.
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 Bwana, iko hivi. Katika kizuizi cha barabara, sikiza kwa makini. Katika kizuizi cha barabara, magari mabovu yalisimamishwa na wale madereva walishtakiwa kwa makosa yao. Lakini alipita dereva ambaye ni mashuhuri wa kimataifa. Yeye alipita bila kusimamishwa. Alipofika mbele ya kizuizi aliketi pembeni. Unafikiri ni kwa nini yeye hakusimamishwa?
Hapo swali, kwa sababu hakusimamishwa kwa sababu yeye alikuwa ni mtu maarufu zaidi ya watu waliokuwa wamesimamishwa. Kwa sababu yeye hakusimamishwa ila wengine wakasimamishwa. Hakusimamishwa kwa sababu yeye alikuwa ni mtu maarufu.
Unahisi umepata umekosa?
Hapo nimepata.
Bwana, umekosa. Wasalimie watu watatu.
Ya, fresh hapo. Niishie hapo hapo.
Wasalimie watu watatu. Salimia hata bibi yako kule kwenu.
Bibi yangu. Bibi yangu bana namsalimia aliko, na mama yangu na rafiki zangu tu hapo ambao wananiangalia. Nimekosa swali fresh, ila naamini wengine watapatia kaka.
Au sio?
Fresh.
Sema yeme.
Yeme.
Swali milioni.
Swali milioni.
Umeikosa.
Nimeikosa milioni bwana.
Ni kwa sababu alifuata sheria zote mpaka kuwa dereva maarufu. Manake protocol zote alikuwa nazo. Alafu alijiamini na pili akatia sheria, yani alipopita pale akaenda kusimama mbele kabla hajasimamishwa, yani mtu ambaye anajitambua.
Salimia watu watatu.
Wa kwanza Kide, wa pili Makambako, wa tatu Wizo wa Pipo.
Bwana, noma sana. Umejaribu lakini umekosa mwanangu. Milioni. Waoneshe umekosa milioni, waoneshe. Ameikosa mazee.
Cha kwanza wameshasema magari mabovu. Kwa maana kwamba yeye hakusimamishwa kwa sababu hakuwa na gari bovu. Ndio maana alitamba, akapita, alivyopita akaenda kusimama mbele yake. Kwa sababu kama hana gari bovu kwa hawezi kusimamishwa. Yeah.
Au sio? Unahisi umepata? Salimia watu wawili.
Hapo namsalimia Kide pamoja na Kisogo hapa.
Unawasalimia sio? Unajisikiaje kuiacha milioni kwa kukosa swali?
Kama inanitaita hiyo milioni ila inaniambia toka, ndo natoka hivi.
Kwa ujuzi wangu mdogo ni kwamba hakusimamishwa kwa sababu yeye alikuwa na ujuzi au alikuwa ni mtu ambaye amefanya ile kazi kwa muda mrefu, kumaanisha kwamba yeye alikuwa ni mzoefu na ile kitu. Kwa hiyo haikumpa ugumu wala changamoto yoyote, na kuhusiana na hicho ilikuwa ni kitu chepesi kwake.
Ndio maana hakusimamishwa.
Yes.
Unaitwa nani?
Natokea Alvin Dickinson.
Aya, wasalimia watu wawili.
Namsalimia mdogo wangu anaitwa Eliki. Mtu wa pili, salamu zangu ziende kwa mama yangu.
Kwa akili ya haraka mimi nadhani kwa sababu ni kizuizi, kwa hiyo lazima dereva awe makini, yeye mwenyewe aheshimu taratibu. Na ndio maana alipofika pale akasimama.
Ndio maana hakusimamishwa kwa sababu alisimama mwenyewe.
Aisha simamishwa kwa sababu kizuizi nitakuwa ufuate, ufike pale usikilize, usikilize taratibu za pale. Usimamishwe usisimamishwe, ila sheria zinafuata.
Lazima ufuate kizuizi.
Sheria za barabarani.
Wasalimie watu watatu.
Wa kwanza Francis Mwidete yuko Tanga. Wa pili namsalimia dadangu yuko Dar. Wa mwisho namsalimia Idi Madividi Mbarali.
Mbarali.
Yes.
Yaani kwa sababu gari lake alikuwa bovu, kwa ndo maana alipita bila kusimamishwa na akafuata sheria akaenda kusimama mbele ya kizuizi ili kusubiri.
Ah, kwa alipita akaenda mbele akasimama bila okay.
Yaani nasemea ninajibu swali kama lifuatalo. Yaani kwamba yeye gari lake alikuwa bovu, alafu alikuwa spidi, ndio maana alienda kusimama mbele ya kizuizi.
Hatari sana. Unalikosa milioni mwanangu. Bwana, salamu kwa watu wawili.
Cha kwanza namsalimia Mama Idiza pale Kyela. Cha pili namsalimia kakaangu Imani Asaguye pale Arusha.
Kwenye comment hapo jaza chochote. Wewe unahisi ni kwa nini dereva mashuhuri hakusimamishwa? Milioni ipo kwa ajili yenu masea. Kwa hiyo kwenye comment hapo andika kwa nini yeye dereva hakusimamishwa. Bwana, hatari sana. Kumbuka ABT Plant, ABT Lution, ABT Billboards. Lakini nikukomalie kwenye upande wa billboard. ABT Billboard kwenye msimu huu wa sikukuu tuna punguzo kubwa sana la bei. Biashara inahitaji kutangazwa kwenye billboard kubwa zaidi. Watu wote ambao wanapita barabarani lazima wataitazama biashara yako kupitia billboard. Ili ufanikiwe, lazima utangaze biashara yako ili wafikie watu wengi zaidi. Basi hii ni ofa kwako mfanyabiashara na wewe mwekezaji, tangaza biashara yako kupitia ABT Billboard. Mimi naitwa Wizo wa Watu. Mtu noma behind camera anaitwa Last Sina.